Majina naitwa Mwalimu Elias Malindi, ni mwalimu wa masomo ya biology na chemistry. Nimekuwa hapa tangu mwezi wa tatu mwaka huu. Basi nikianza na upande wa darasani, wanafunzi wanajifunza vizuri, miundombinu inawasapoti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu masomo ya sayansi yanahitaji practical za kutosha. Kwa hiyo uwekezaji huu ukiangalia miundombinu yake imekaa vizuri kwa sapoti hasa watoto wa kike ambao walichukuliwa kutoka sehemu mbalimbali na wamewekwa hapa na wanajifunza vizuri. Lakini kwa upande wa pili, mimi ni mwalimu wa malezi na unasihi. Kiukweli unavyoongea na watoto, kimsingi unagundua kabisa kwamba dhamira ya serikali hii kuwasaidia watoto wa kike ni sahihi kabisa. Watoto wa kike wana changamoto nyingi ambazo kimsingi huu umekuwa kama mwarobaini kwao. Wametuliza akili zao vizuri, kisaikolojia wanarudi wako vizuri, na hivyo wanawasaidia wao kujifunza vizuri. Kiukweli watoto wanaelezea changamoto nyingi sana walizopitia kwenye maisha yao, lakini mwisho wa siku wanakuja kukiri kwamba mradi huu umekuwa ni mwarobaini wa kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ndugu zangu, naweza nikasema tunaishukuru sana serikali na mshukuru Mama Samia kwa kuweka uwekezaji huu na kuwapa kipaumbele watoto wa kike ili kutimiza ndoto zao. Asanteni sana.